Habari Leo ukurasa wa mbele, Magufuli atengua uteuzi wa bosi NIDA, Madeni Kipande out, wengine wanne wasimamishwa, mabalozi watatu warejeshwa nyumbani na mkurugenzi manispaa Dodoma avuliwa madaraka. Bunge kuanza leo, vigogo watatu NEMC kuburuzwa TAKUKURU. Ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ndio umepamba hivyo. Naweka kando na sasa nakamata Majira. Majira, jipu NIDA la tumbuka, rais atengua uteuzi wa mkurugenzi, amsimamisha kazi vigogo wanne nao wasimamishwa, aagiza Buriani Dr. Msekela warudi nchini haraka. Uchaguzi Zanzibar, Sau Ada Tadea waungana na ZEC, watangaza kushiriki uchaguzi kuungwa mkono na vyama vya UPDP na UDP. Vyama 14 wapinga mjadala escrow, bunge 11 kuanza leo, Zito ashauri. Majira kurasa wa mbele ukiwa hivyo na ukionyesha picha ya katibu mkuu kiongozi Ombeni Sefue pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa NIDA Dickson Maimu. Uhuru Magufuli atumbua jipu NIDA, asimamisha kazi mkurugenzi mkuu na maofisa wanne ni kwa tuhuma za ubadhirifu wa mabilioni ya pesa. Balozi Batilda Dr. Msekela warejeshwa nchini. Umi kipindupindu kisigeuzwe mradi halmashauri itakayotumia fedha nyingi kukiona michango ya mng'oa mkurugenzi manispaa ni huko Dodoma. Kurasa wa mbele ukiwa umeandika habari hivyo. Naweka kando, tutarejea baadaye kwenye gazeti hilo. Na sasa ni Jambo Leo. Uchaguzi mwenyekiti makamu mwenyekiti Kilombero wazua tafrani. Magufuli aendelea kutumbua jipu, ashusha rungu mamlaka ya vitambulisho vya taifa, asimamisha kazi mkurugenzi na watumishi wanne, Kipande atimuliwa, awarejeshe nyumbani mabalozi. Mshike mshike bunge la 11. Kurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo ukiwa umepamba kwa habari hizo. Naweka kando gazeti la Jambo Leo na sasa ni Jamhuri. Mabadiliko bandari da, wafunga CCTV 480, wauza unga basi, wafunga flowmeter mpya ya diesel. Madudu zaidi ya Leopard Tours, bank statement za niko kupaji kodi, aliyefanya kazi miaka 20 ambulia 800,000, magari ya polisi kutengenezewa gereji yake. Haya mambo yanaendelea hiyo, Jamhuri wenyewe ndio mambo yao hayo. Mwananchi, rungu la Magufuli la piga nje ndani, mkurugenzi mkuu vitambulisho vya taifa timuliwa, aagiza balozi Batilda Kalage na Msekela warejeshwe nchini. Mbunge Chadema aondolewa kikaoni. Ni mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali akitolewa kwa nguvu katika ukumbi wa mkutano na polisi. Amri ya mwenyekiti wa kikao cha halmashauri ya wilaya ya Kilombero Morogoro jana kwa kile kinachodaiwa kutokuwa mjumbe halali wa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo. Habari haya ikiwa ukurasa ndani humo. Ukawa wa mbebesha JPM mgogoro wa Zanzibar. IPTL yalionya bunge kujadili escrow. Meya Kinondoni amkaribisha Bernard Membe Ukawa. Simba Chawene amua mkurugenzi manispaa ya Dodoma. Kurasa mbele wa gazeti la Mwananchi ikionyesha Peter Lijualikali akiwa amekamatwa hapa na polisi akiondolewa kwenye mkutano. Tanzania Daima ukurasa wa mbele, wabunge Ukawa watoa angalizo zito Zanzibar. Wateule wa JK wazidi kutumbuliwa. Safari hii ni ya bosi wa NIDA Madeni Kipande na mabalozi watatu akiwemo Batilda Burian. Esther Bulaya amgaragaza Wasira tena. Habari za mbele, ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Na sasa nirejee tena niangalie japo habari zilizopewa uzito wa juu na kusoma angalau kwa kidogo. Nianze na Habari Leo. Bunge kuanza hii leo. Mkutano wa pili wa bunge la 11 unaanza leo mjini Dodoma, ambapo bunge litajadili hotuba ya rais kwa muda wa siku tatu. Mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano wa bunge Owen Mwandumbi alisema hayo jana katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Dodoma. Alibainisha kuwa bunge litamaliza vikao vyake Februari 5 mwaka huu. Alisema kutakuwa na kujadili hotuba ya rais aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa bunge la 11 Novemba 20. Mjadala kuhusu hotuba ya rais unatarajiwa kufanyika kwa siku tatu kuanzia Januari 26 hadi 28. Vigogo watatu NEMC kuburuzwa TAKUKURU. Na habari nyingine ambazo ziko ukurasa wa pili, uteuzi bosi NIDA watenguliwa. Rais John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na katibu tawala wa mkoa wa Katavi Madeni Kipande kutokana kukabiliwa na tuhuma mbalimbali.
Maofisa wengine wanne wa NIDA pia wamesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi kwa namna ya matumizi ya shilingi bilioni 180 zilizotumiwa na mamlaka hiyo wakati wananchi wakipatiwa vitambulisho. Kwa taarifa ya mamlaka hiyo, waliopewa ni wachache. Maofisa waliosimamishwa kazi ni mkurugenzi wa TEHAMA Joseph Makani, ofisa ugavi mkuu Raheli Mapande, mkurugenzi wa sheria Sabrina Nyoni na George Ntalima ambaye ni ofisa usafirishaji. Magufuli ampongeza Kikwete. Rais John Pombe Magufuli amempongeza Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwa kuteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kuwa katika jopo la watu watatu mashuhuri. Vigogo watatu NEMC kupuzwa TAKUKURU. Sakata la maofisa watatu wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC waliosimamishwa kazi kwa tuhuma za kukiuka miiko ya kazi limechukua sura mpya baada ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano mazingira January Makamba kuagiza wafikishwe mbele ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU kwa uchunguzi zaidi. Ubunge Kijitoupele Machi 20, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema uchaguzi katika jimbo la Kijitoupele Zanzibar utafanyika Machi 20 mwaka huu. Katika picha inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimia na mbunge wa Kilolo Venance Mwamoto uwanja wa bunge hapo jana. Mama aua mwanawe atundika mwili mtini. Mtoto wa miaka 11 Nchambi Tungu ameuawa kikatili na mama yake mzazi kwa kuchapwa fimbo kisha kumfunga kamba shingoni na kumning'iniza kwenye tawi la mwembe ili aonekane kuwa amening'iniza mwenyewe. Habari hiyo na taarifa hiyo imetokea huko katika kijiji cha Ikuba wilayani Mlele mkoani Katavi. Hizi habari zilizopamba, baadhi ya habari zilizopamba kurasa mbalimbali katika gazeti la Habari Leo. Naweka kando na sasa Majira ambao nafuata habari zake ukurasa wa 4 kujaribu kuangalia habari Sau Ada Tadea waungana na Zeki, vyama vinne vya siasa visivyo na wabunge vinavyounda umoja wa rufaa ya wananchi au URUA jana wametoa tamko la kushiriki uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar uliopangwa kufanyika Machi 20 mwaka huu. Awali uchaguzi huo ulifanyika Oktoba 25 ambapo tume ya uchaguzi Zanzibar ilifuta matokeo ya urais, uwakilishi na madiwani Oktoba 28 kutokana na kasoro zilizojitokeza. Jipu NIDA la tumbuka, habari tumekwisha kuiona. Bunge la 11 kuanza leo, Zitto atoa ushauri. Mbunge wa Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amelitaka bunge hilo kutafakari na kutathmini utekelezaji wa mpango wa malengo ya mwaka 2011 hadi 16 kabla ya kuanza kuandaa mpango wa 2016 21. Kabwe alisema malengo mengi ya mpango wa maendeleo ya mwaka 2011 16 hayajafikiwa, hivyo kuunda mpango mpya wa maendeleo ya 16 kwa 21 hakuna manufaa yoyote. Njokoba washauriwa kubuni miradi mbalimbali serikali. Wadau wa benki ya wananchi Njombe Njokoba wameshauri viongozi wa benki hiyo kubuni miradi mbalimbali itakayosaidia kuongeza mitaji na kuachana kutegemea mikopo katika taasisi hizo. Habari nyingine, Kafu isiache kushiriki uchaguzi Machi 20, nionavyo mimi. Haya, hivyo ndivyo aonavyo Mawazo waziri katika gazeti la Majira. Bila walimu bora tusitarajie ubora wa elimu nchini. Napitia kidogo tahariri hii katika gazeti la Majira. Maendeleo katika jamii yoyote yanahitaji elimu ili wananchi waweze kuwekeza na kushiriki kikamilifu kutatua matatizo, kupambana changamoto zinazowakabili jamii. Matarajio ya elimu bora ndani ya jamii yanatokana na mafunzo bora ya walimu ambao ndio watendaji wakuu katika mchakato wa kujifunza na kufundisha. Matarajio ya elimu bora ndani ya jamii yanatokana na mafunzo bora ya walimu ambao watendaji wakuu katika mchakato wa kujifunza na kufundisha. Jitihada za serikali ya wadau wa elimu katika kuboresha elimu nchini kupitia mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi MEM na sekondari MES zimesaidia kuzaa matunda ya ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi walio shuleni. Idadi ya walimu nayo imeongezeka kwa tofauti siku za nyuma kabla ya kuanzishwa kwa MEM na MESI. Pamoja na tija hizo, ubora wa elimu katika shule zetu si wa kuridhisha sana. Ingawa kuna sababu nyingi zinazochangia kushuka kwa ubora wa elimu, sababu kubwa ni walimu wetu kuzidiwa mzigo wa kufundisha watoto wengi darasani bila kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Mhariri ameandika mengi, lakini mwisho anasema dhamira hii itafikiwa kama mafunzo ya walimu yataboreshwa na mitaala kufundishia itashabihiana na mahitaji ya watoto wa jamii wa Kitanzania. Serikali ikifanikiwa katika hilo, walimu watafundisha kile ambacho wanafunzi wanapaswa kujifundisha na kujua jamii, na wanachotarajia kukiona kwa watoto hao si wanachopenda walimu wao na wanasiasa.
Tuwekeze kwa walimu wetu ili tufanikiwe kuwekeza kwa walimu. Bila walimu bora hakuna elimu bora, bila elimu bora hakuna maendeleo. Ni tahariri hiyo katika gazeti la Majira. Naweka kando Uhuru, Magufuli atumbua jipu NIDA, habari yote tumekwisha kuiona. Umi kipindupindu kisigeuzwe mradi, habari hiyo inakwenda kuifuata mpaka ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ambapo serikali imesema itawachukulia hatua za kisheria watendaji wa halmashauri wanaotumia fedha nyingi kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa kipindupindu, lakini ugonjwa huo bado uko kwenye halmashauri hizo. Amesema hadi mwezi Machi mwaka huu anataka ugonjwa huo uwe umemalizika kwenye maeneo yote nchini. Michango ya mng'oa mkurugenzi manispaa Dodoma, habari hiyo ninasoma. Kasi ya wakurugenzi na watendaji wengine wa taasisi ya mamlaka ya serikali kutumbuliwa majipu imezidi kupamba moto, ambapo safari hii rungu limetua ndani ya manispaa Dodoma. Jana waziri wa TAMISEMI George Simbachawene alitangaza kumvua madaraka mkurugenzi wa manispaa Dodoma Agustino Kalinga na kumsimamisha kazi ofisa elimu vifaa na takwimu manispaa hiyo na kumpa onyo kali afisa elimu msingi manispaa. Watendaji hao wanatuhumiwa kushindwa kusimamia na kutekeleza waraka wa utoaji wa elimu bure. Akizungumza mjini hapa jana, Simbachawene alisema amefikia uamuzi huo kutokana na kubainika wazazi kuchangishwa michango katika maeneo tofauti tofauti ya elimu. Naweka kando gazeti la Majira na sasa ni Jambo Leo. Wakati unakwenda na tunapambana nao kweli kweli. Wananchi bonde la Mkwajuni wacharuka, habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili. Mshike mshike bunge la 11. Tuangalie hii habari ya bunge la Mkwajuni, wananchi kucharuka. Wananchi wa bonde la Mkwajuni jijini Dar es Salaam ambao walibomolewa nyumba zao wamecharuka na kusema hawataondoka eneo hilo hadi walipwe fidia. Wameonesha furaha yao kutokana na mvua zilizonyesha kwa kile walichosema imewasaidia kuwapunguzia vumbi. Mmoja wa wananchi hao Wambura Mgasa aliwaambia gazeti hili kuwa watu wote waliobaki maeneo ya Mkwajuni ni wenye nyumba, hivyo hawatahama. Mbali na kutohama, alisema wasubiri kesi ya msingi iliyopo mahakama ili hatima yao ijulikane. Mshike mshike bunge la 11, habari tumekwisha kuiona. Lakini katika picha hapa inamuonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Angellah Kairuki akiteta na naibu waziri wa fedha mipango Ashatu Kijaji katika bunge la 11 hapo jana, ambao hii leo mikutano yake inaanza kunguruma huko Dodoma. Gazeti la Jamhuri hilo likibeba habari kubwa tu kurasa wa mbele mbili ni mabadiliko bandarini Dar pamoja na madudu zaidi Leopard Tours yakiendelea kuandikwa hapa. Tuhuma ukwepaji kodi ya serikali na uonevu dhidi ya wafanyakazi zimeendelea kuibuliwa dhidi ya makampuni ya utalii nchini. Leopard Tours yenye makao yake jijini Arusha, kampuni hiyo inatajwa kuwa ni nambari 1 kwa ukubwa wa usafirishaji wageni katika hifadhi ya mapori mbalimbali nchini. Inakisiwa kuwa na Land Cruiser zaidi ya 280. Nyaraka ambazo gazeti ya Jamhuri imelipata zinaonyesha kuwapo kwa ukwepaji kodi uliokithiri kupitia mianya kadhaa, lakini mwanya mkubwa usiotiliwa shaka ni wa udanganyifu kwenye mishahara ya wafanyakazi. Haya ni mambo yameandikwa hapo katika kurasa mbalimbali ya Jamhuri inayoweka kando. Na sasa ni Mwananchi. Ukawa wambebesha JPM mgogoro wa Zanzibar. Vyama vinavyounda Ukawa vimemshukia Rais John Magufuli kuwa ndiye anayekwamisha kutangazwa kwa rais aliyechaguliwa Zanzibar Oktoba 25. Mwanasheria mkuu Chadema Tundu Lissu alisema hayo jana wakati akitoa taarifa ya kikao cha Ukawa kilichofanyika juzi. Dr. Magufuli akiamua wakati wowote matokeo Zanzibar yatangazwe yatatangazwa. Serikali ya CCM imekuwa ikiwapangia Wazanzibari nani awe rais wao tangu kifo cha Karume Abedi Amani mwaka 1972, alisema Tundu Lissu. Rungu la Magufuli lapiga nje ndani, ambayo tumekwisha kuiona, pamoja na kutolewa nje kwa Peter Lijualikali, mbunge wa Kilombero katika kikao cha halmashauri ya wilaya ya Kilombero hapo jana. Naweka kando na sasa ni Tanzania Daima. Wateule wa JK wazidi kutumbuliwa, habari hiyo tumekwisha kuiona. Esther Bulaya amgaragaza Wasira, labda tutazame habari hiyo ikiwa imeandika haya, najaribu kuitazama hapa habari hiyo ambayo tumekwisha. Haya, iko ukurasa wa 3 hapa. Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imetupilia mbali kesi iliyofunguliwa na wapambe wa aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Bunda mjini wa CCM Stephen Wasira na kupinga matokeo ya ushindi ya Esther Bulaya Chadema.
Wapemba hao ambao walifungua kesi hiyo walishindwa kulipa gharama za kuendesha shauri hilo, huku mahakama ikisema kuwa walalamikaji hao hawana mamlaka ya kufungua shauri hilo. Ukawa wamshukia Simba Chawene. Uongozi wa Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa umemtaka waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simba Chawene kuwapatia taarifa za kiofisi kuhusu tarehe ya kufanyika uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam. Wabunge Ukawa watoa angalizo zito Zanzibar. Ifakara chini ya Chadema. Ni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imetoa halmashauri ya mamlaka ya mji wa Ifakara baada ya madiwani wake wa viwanja 60 Bernard Mbilinyi kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho cha wenyekiti wa halmashauri hiyo. Katika uchaguzi huo Mbilinyi alipata kura 7 dhidi ya wapinzani wake Joakim Ruselo wa CCM aliyepata kura 4. Nafasi ya mwenyekiti ilitwaliwa na diwani wa Mlabani Msangana Sambo Chadema kwa kupata kura 7. Haya ni mambo hayo. Na mtazamaji, narejea tena katika magazeti haya na sasa nafungua ukurasa wa nyuma kujaribu kutazama michezo kumeandika nini hapa katika kurasa za michezo. Naangalia gazeti la Habari Leo, msajili aingilia mgogoro Yanga. Ni ofisi ya msajili klabu vyama vya michezo nchini imesema kuwa inatambua mzozo unaoendelea katika klabu ya Yanga na kuhusiana na uchaguzi na kuanza kulishughulikia swala hilo. Akizungumza na magazeti jana, msajili kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Allen Alex alisema kuwa ofisi yake imewasiliana na Yanga kuhusiana na swala hilo. Cheka atoa ahadi nzito. Bondia Francis Cheka amerejea nchini kutoka Zambia na kuahidi kuwafurahisha Watanzania katika pambano la ubingwa wa mabara WBF dhidi ya Mwingereza mwenye asili ya Serbia Gerard Ajitovic katika mapambano itakayofanyika Oktoba 24. Safari ya Samatta Ubelgiji ya Iva, rais wa TP Mazembe alainika, ampa uhuru wa kuchagua anapotaka. Dili la mshambuliaji wa kimataifa Tanzania Mbwana Samatta ambaye pia ni anakipiga katika klabu ya TP Mazembe wa Kongo kwenda Ubelgiji imetimia baada ya rais wa klabu yake wa TP Mazembe Moise Katumbi kulegeza msimamo wake. Samatta anatakiwa kwenda katika klabu kuu ya Ubelgiji, hivyo Samatta anatarajia kurejea Dar es Salaam leo kwa ajili ya safari ya Ubelgiji kwenda kuanza maisha mapya katika soka la Ulaya. Kila laheri shujaa Mbwana Samatta. Uhuru, Yanga yatangaza vita. Van Gaal atimka Man United. Ni kocha wa Manchester United Louis van Gaal ameondoka makao makuu ya klabu hiyo Old Trafford na kutimkia nyumbani kwao Uholanzi. Van Gaal amemkabidhi msaidizi wake Ryan Giggs jukumu la kusimamia mazoezi ya kikosi hichi. Haya mambo huko katika soka la Ulaya. Manchi inatetea kiti changu Yanga. Ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji amesema uchaguzi mkuu wa klabu hiyo utafanyika hivi karibuni na anatarajia kutetea nafasi yake. Simba yaanza kuivutia CAS African Sport. TP Mazembe ya mwengua Mbwana Samatta. Jamhuri wenye Man United waikwepa timu yao ubaguzi tuzo Oscar, watu weusi wasusa. Ni habari hizo katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Jamhuri. Mwananchi bila Kiza Simba ya saba. Usibishe, Hamisi Kiiza Diego ameibeba Simba. Kama si mabao yake leo timu hiyo ingekuwa nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu bara. Haya, uandishi wa aina yake huo. Kiza amefunga mabao 10 hadi sasa na kuiongoza Simba kupanda hadi nafasi ya tatu ikiwa bado pointi 33, ikiwa nyuma ya pointi 6 kwenye vinara Yanga na Azam zenye pointi 39. Haya, ni muone Mwalimu Mkoko anayefundisha masuala ya habari na amefanya michezo sana, kumuuliza uandishi huo unakuwaje kuwaje. Azam yaifuata Simba na Yanga FA. Klabu ya Azam FC nayo imefanikiwa kuwafuata wakongwe Simba na Yanga katika hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Tanzania FA baada ya kuichabanga timu ya daraja la kwanza African Lyon jumla ya mabao 4. Katika picha hapa inamuonyesha kocha mkuu wa Yanga Hans Pluijm akiingia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam juzi wakati wa mchezo wa kombe la FA katika timu hiyo ilicheza na Friends Rangers, huku akitumia fimbo ya kumsaidia kutembelea kutokana na maumivu ya goti. Katika picha inaonyesha hivyo.